Kwenye mfuko pap, akatafuna mdomoni akanitemea. Kunitemea yule kule akageuka fisi. Nikaja nikadondoka pale. Mimi nimekuja kushtuka. Niko nyumbani watu wananipepea hivi. Asubuhi.
Maisha ya mwanadamu kuna harakati nyingi sana ambazo mwanadamu anapitia. Wakati mwingine zinakuwa za kufurahisha, lakini wakati mwingine pia zinakuwa ni za kuhuzunisha. Lakini katika harakati hizi za kupitia za kuhuzunisha ndizo ambazo zinatuacha na maumivu makubwa. Lakini sisi kama Kanodi Media, kama kawaida, hatuachi kuwatafuta washikaji zetu ambao wamekutwa na harakati hizi za maisha ambazo zimewaumiza na kuwaachia makovu katika maisha yao. Jina langu naitwa MC Mr Focus, ungana na mimi tukutane na ndugu yetu ambaye amekutana na harakati ambazo zilimuumiza katika maisha yake mpaka leo ameweza kubaki na makovu katika moyo wake. Bro, habari yako?
Eh bana, habari ni njema kabisa, sijui wewe blaza.
Mimi niko poa bwana. Watazamaji wanataka angalau wakujue historia yako kwa ufupi kabla hatujaingia katika point kubwa ambayo ilikufanya wewe uweze kupata makovu katika moyo wako na uweze kuishi nayo mpaka leo unayakumbuka na umekuja hapa kwa ajili ya kutuhadithia sisi. Kwa hivyo tupate kwanza historia yako kwa ufupi, dakika 2, Watanzania waweze kukujua kwamba wewe ni nani. Mwisho wa siku utaingia kwenye pointi ambayo umetuleta hapa. Karibu.
Bwana, mimi naitwa Njomango Mtoto, ali maarufu kama Dr. Ugo. Nafanya movie za serious na pia nafanya stand up comedy. Shughuli yangu ni ucheshi na movie za kawaida.
Kwa ufupi tumemfahamu mgeni ambaye tupo naye yeye kwa siku ya leo, Dr. Ugo. Kwa hivyo tujiandae kisaikolojia kutaka kuingia katika tukio letu ambalo Dr. Ugo yeye limemfanya abaki na maumivu. Dr. Ugo, tukianza kwa kuingia katika tukio letu ambalo limetufanya tupo hapa leo, siku ya tukio ilikuwaje? Labda tuanzie hapo.
Mimi ni mwenyeji wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, Ifakara. Nilikuwa niko maeneo ya nyumbani, unajua maisha ya kijijini kama unavyojua. Kuna siku nikawa niko nyumbani asubuhi asubuhi, nikasikia mtu ananiita. Anaita, "Silva! Silva!" Akasema, "Nani?" "Mimi hapa." Sasa nani? Kumbe sauti ya mama yangu mzazi. Kwa hiyo baada ya kusikia ile sauti nikatoka nje
Na mamako mzazi yuko hai?
Mamangu mzazi yuko hai, baba yangu yuko mzazi yuko hai, kasoro babu na bibi, hawa ndio wako hai, ila mama yupo, baba yupo na ndugu zangu wengine wapo kama kawaida.
Yes.
Kwa hiyo baada ya kutoka nje, kwa sababu nilikuwa naishi kwenye chumba changu, unajua kijijini kuna mambo ya mageto yale, unajenga kajumba kako kadogo dogo pembeni.
Ya sahihi.
Kwa hiyo nikatoka nikamkuta bi mkubwa kaweka jembe chini, akasema ina maana twende shamba kupalilia mahindi au? Akasema mama taenda. Sasa mbona unalala mpaka saa hizi asubuhi hiyo? Kwa hiyo hiyo hali kiukweli nikatoka, unajua usingizi ule unakuta mtu mwili unakuwa uchovu, nikabasi mama nivumilie kidogo, nikaingia ndani nikanawa nao, nikachukua jembe ili niweze kumfuata bi mkubwa wapi, tuende shamba.
Shamba, yes.
Sasa kwa tunazidi kwenda barabarani kwenda, unajua kijijini tena uswazi uswazi, unaingia kwenye manyasi wapi unapita, yani naelekea shamba, nikamkuta babu mmoja. Babu akasema ujambo? Basi jambo. Shikamoo, maraba, vipi? Ambia safi mzee. Unaenda wapi asubuhi hii? Nikamwambia naenda shamba kupalilia mahindi.
Yes.
Akaniambia sasa huyu uliongoza naye ni nani? Nikamwambia ni mama yangu mzazi. Akasema una uhakika? Ndio nilishtuka kwanza, nikasema una uhakika? Kipindi anaposema una uhakika, yule mama alikuwa anasogea pembeni. Yaani kama mtu anakuwa na hofu sawa sawa kama vile askari ameingia sehemu alafu akawa amesimama tu, alafu mmekaa labda kwenye kijiwe, alafu askari amefika amesimama tu yuko hivi. Yaani anaangalia. Sasa kama ni mhalifu pale anatafuta njia yake. Unaona eh?
Sasa changanyikiwa pale tayari.
Ndio mtu anachanganyikiwa kuangalia kwa nini ananiambia na uhakika. Mimi inabidi nisogee pembeni. Nikamwambia babu kwa nini? Yule bi mkubwa akawa amesogea pembeni, kama ananiambia hivi. Nikiongea na yule babu nikiwa naongea naye yeye ananifanya hivi.
Yes.
Ina maana nisiongee chochote.
Ndio.
Nikasema huyu ni mama yangu, akasema sio kweli. Mama yako umemwacha nyumbani, huyu alikufuata hapa sio yeye. Akasema eh? Akasema eh. Kiukweli ndugu mwandishi wa habari, ile hali ilinichanganya sana. Na niliumia kitendo cha mtu anakuambia huyu uliongozana naye sio mama yako. Sasa inabidi nimuulize huyu ni nani? Akasema unataka nikuonyeshe? Akasema nitashukuru ukinionyesha, lakini baadaye nikafika nasema huyu unajua sasa hivi kuna muda nikafikiria nikasema kuna watu wanataka serikali iruhusu bangi.
Ndio.
Nikasema huyu kama anavuta bangi mzee pembeni anachanganyikiwa. Ina maana mimi sio mamangu, nimetoka naye nyumbani. Unaniambia juu sio mamangu mzazi. Nikasema huyu atakuwa amevuta bangi. Sasa muda unazidi kwenda najikuta mapigo ya moyo yanaenda mbio. Inakuwaje? Hiyo hali kwa nini nitokee hivyo? Kiukweli ndugu mwandishi wa habari, kuna maisha mengine mtu ukimwambia, kwa mtu ambaye aliyepitia kijijini, ukijaribu kumhadisia hiyo story na ukajaribu kumuelezea hilo jambo, anaelewa, anajua vijiji vyetu tunavyoishi navyo. Ni kweli kuna vijiji unaweza ukaishi mtu anapotea tu ghafla, haonekani aliko. Ghafla unasikia sio ameenda sehemu fulani, kama sisi mambo yetu mwambia mtoni mtoni, utasikia mtu alienda mtoni kazama. Alipanda kwenye mnazi kadondoka tu ghafla, baada ya muda mnazika hamna kitu. Kwa hiyo kuna maisha fulani yale ya vijiji vyetu tunaumia na tunaumizwa na haya mambo. Lakini kwa mtu ambaye ukimhadisia anajua kama amezaliwa kijijini, anaelewa maisha yakoje.
Tuweke nukta kidogo hapo. Unaendelea kuifuatilia Kanoni Media The Great. Kitu kikubwa ambacho unatakiwa ufanye ni kusubscribe channel hii ili kuendelea kupata mikasa na stories zozote ambazo zitakuwa zinapostiwa moja kwa moja kupitia katika akaunti hii hapa. Taratibu tunakwenda kufahamu kile kitu ambacho kimemtokea ndugu yetu Hugo, na taratibu anatupeleka kwenye mkasa wake baada ya yeye kukutana na babu. Babu akamwambia unaongozana naye, una uhakika kwamba ni mama yako mzazi? Tuendelee hapo.
Naona bwana mwandishi wa habari. Kwa hiyo yule mzee baada ya kuniambia huyu sio mama yako, kama unataka nikuambie au nikuelekeze jambo, kwanza nikamshusha samani yule mzee. Lakini muda unavyozidi kwenda, baada anazidi kunikazania, yule mama anazidi kusogea pembeni. Anazidi kusogea pembeni, na mwangalia yule mama namkuta yuko mbele. Huku na huku. Baada ya muda yule mzee akachukua kama kuna vitu akawa ametoa tu kwenye mfuko pap, akatafuna mdomo na akanitemea. Kunitemea yule kule akageuka fisi. Nikaja nikadondoka pale. Mimi nimekuja kushtuka. Niko nyumbani watu wananipepea hivi. Asubuhi bi mkubwa ndo natoka pale nakuja kumwangalia, namkuta mama yuko pembeni, nakuta mzee yuko pembeni na yule babu. Anasema nyinyi ina maana unashindwa kumweka mwanao sawa? Mzee anaweza kumweka sawa, akasema ina maana hujui kwenye mambo yetu ya vijiji tunavyoishi. Hebu angalia mwanao anabebwa na mtu anatolewa ndani na wewe uko hapa. Akasema mimi sijui. Nimekuja pale kwa amenipepea mpaka nikaamka, nikawa nimekaa pembeni, wakaniambia kitu kilichokuwa kimekukuta ni hiki, lakini tunajaribu kukaa na familia hii tujue huyu kijana tutamweka kwenye nyanda gani. Kwa hiyo kiukweli ilinifanya ile hali niliumia kutokewa na mtu kama mama yangu mzazi, alafu kunifata kuniambia tunaomba twende shamba. Na mimi kweli nikachukua jembe tunaenda shamba, kumbe nimeongozana na fisi. Bila yule mzee.
Pole sana.
Asante. Bila yule mzee naamini ningepotea. Kwa hiyo katika maisha yangu sitasahau hiyo hali, iliwahi kunivuruga sana na niliumwa karibuni wiki kwa sababu nilikuwa na msongo wa mawazo. Ndio hiyo hali.
Dr. Hugo alitokewa na kiumbe kikamchukua kikawa kinampeleka sehemu ambako kusikojulikana. Kama ambavyo ametuambia yeye kwamba asingekuwa yule mzee ambaye alitokea basi ingewezekana Dr. Hugo tukawa tupo naye leo. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinampa mawazo na mpaka leo kinamwachia kovu, kwa sababu anafikiria kama ambavyo ametuambia kwamba inawezekana asingekuwepo mpaka leo, na hata pia ambavyo tumekaa hapa tunafanya hiyo interview huenda pia isingetokea. Lakini kwa maelezo yake Dr. Hugo anamshukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea kusurvive, lakini jambo hilo hatosahau. Lakini pia kama una mkasa wako usisite pia kututafuta, comment katika comments hapo hapo chini, unaweza kututafuta kupitia namba zetu za simu ama uka comment kama ambao unakwambia kwenye akaunti zetu, na sisi tutafika kokote ulipo, tutafika na kamera, tutafanya interview na wewe kujua kitu gani ambacho kimekusibu. Jina langu naitwa Mr. Focus, mpaka wakati mwingine.